Wewe tulia Tulia hapo hapo, unataka uende wapi?
Nini?
Unaenda wapi?
Mimi naenda nyumbani.
Weka kwanza hizi hapa.
Nguo zangu hizo sasa.
Weka chini.
Nini?
Au ngoja nikuhurumia angalau zibe hata matiti yako hayo. Sasa wewe mbio za kukimbia hizi za kukimbia unazo. Mbona za kitandani hauna? Unazipeleka wapi?
Umeona sasa ndo tatizo hilo hapo sasa. Umeona bwana?
Basi hiyo ni tatizo kweli. Kumbe unajua ni tatizo.
Mimi dada, waja mimi nilikuwa sina tabia, sina nia yote ya kukuomba kitu chochote au kukununua. Umeona bwana? Lakini sawa washikaji nilipopita pale washikaji wakaona umesimama unafanya nini? Unafanya biashara yako, akaniambia dada mzuri, kwa nini sifanye usitoe hela umchukue uendelee ghetto. Mimi nikaona basi fresh ile noma ndio nikakupa hela, lakini kwa sijadhamiria nia za washikaji ndio wakalazimisha mimi kununua hela.
Sasa wewe kama ulikuja zamia, mimi nimetamilia, sawa? Mimi sasa kula hela ya mtu bure bure. Kama ni safari mimi ndo nilikuwa bado nipo Ubungo. Bado nipo Ubungo kabisa, sijaanza hata kuondoka. Yaani wewe ndo ushamaliza tayari. Hey, jamani.
Dada.
Nini hicho? Unakula sana machipuzi. Tatizo mnakula machipuzi. Mnakula mabaka sijui manini. Unakulaje haya mavitu? Mimi nakula ugali. Yaani ugali ule wa tona kabisa ambao haujakobolewa. Ndio maana nina nguvu mpaka nakushinda hata wewe. Yaani natamani angalau wewe bora wewe hata ungekuwa mwanamke alafu mimi nikawa mwanaume. Mambo gani hayo? Sitaki hela ya mtu bure mimi umenipa hela ili unitumikie na mimi nikutumikie tutumikiane. Sasa mbona hata yaani hujafanya chochote kile unanichokonoa chokonoa tu.
Ndio hicho mimi kinachonishangaza, lakini ngoja kitu dada. Unajua katika watu ambao wana huruma katika maisha ni mimi mmoja wapo. Ndio maana nikaona kwa nini dada nisimwachie tu hela yangu nilompa hiyo ya kufanya mapenzi.
Sasa mbona uniachie hela sasa mbona?
Mimi nikarudi kwa mama nyumba.
Urudi wapi?
Ni miskolu ya mama imepigiwa simu kwenye mama anita nyumbani.
Sasa utajua kama mimi nimesemaga kwamba hizi dhambi ndogo ndogo sizitaki. Hii ni dhambi ndogo ndogo, kwa nini unipe hela alafu siitumie?
Lakini
Inaniuma mimi, yani inaniuma. Kwa nini unilipe? Wewe umenilipa sawa, umenilipa. Hiyo hela mbona? Yani inaniuma kama vile ya kwangu.
Waipa ngoja. Unajua mimi mtoto wa kiume.
Malizia hela yako bana.
Mimi mtoto wa kiume unajua si usinichukulie poa mwenyewe nikamwona tuna hapa naweza nikatuna hapa nikapasua mtaa mzima wote akaniona mimi mbaya. Mwenyewe mbaya kuna niki mwenyewe noma nikisema basi ngoja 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 Hela
Hapo wewe usiniletee za kuleta, unajifanya huelewi. Umenipa hela ya nini? Umenipa hela ya nini? Si umenipa hela unizerepe.
nikufanya
Kinachokufanya ushindwe ni nini?
ndo nikashangaa eti jogoo mwenyewe anakigoma kuika kwa kweli. Kwa jogoo gani huyu jogoo? Unajua kuna vitu vingine unaangalia mtu unajiuliza mimi nimeumbwaje duniani hapa? Sema ndio unakaza tu kilomba lakini dada kweli mimi kuna jambo tena nimekosea bana. Mbona macho kuna wengine bwana ukiwapa hela wenyewe ukiacha hata show anafurahi bwana. Si niache tu niende bwana.
Wewe lengo letu lilikuwa ni kufika wapi Shinyanga, si ndio? Lengo letu lilikuwa Shinyanga. Sasa wewe hata Morogoro hujafika ushachoka. Kwa nini? Kwa nini inaniuma bana? Na wewe au ni wa Kinondoni eh?
Mimi hamna bana.
Ni wa Kinondoni au?
Mimi mgogo bana. Mimi Dodoma pale ukifika zangu pale Mpwapwa pale Kibaigwa kote mchizi ndo nakaa kule alafu nawakilisha masela wote vibamia.
Ah, kumbe unawakilisha vipamia.
Bwana. Si Dodoma wote wabovu bwana.
Sasa nguvu huna au unataka nikupe tipapoda au unataka nikupe nini? Unataka nikupe nini sasa? Maana nimekuhurumia hela hutaki kuitumia. Nguvu zenyewe zimeshakuishia. Hata nikusaidieje?
Sasa dada ona. Tuanze turudi nikuonyeshe show.
Au we.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe.
Mm.
Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power. Mpo? Eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni.
Mm.
Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa.
Mhm. Mm.
Eh? Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Mhm. Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu.
Mm.
Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani.
Mm.
0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya T-Power poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa T-Power yake wewe.